Mtazamaji wa Ayoma Media, kama unakumbuka vizuri kwenye siku ya mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023, Ayoma Media tulikuletea mahojiano na Yusuf Mlipili kuhusiana na safari yake ya soka moja kwa moja tangu alikoanza African Lyon, Toto Africa, kote huko, lakini pia watu ambao walimshika mkono kipindi hicho kumsupport pia kwenye safari yake ya soka. Alizungumza mengi sana, lakini sasa hivi tukajue baada ya kumalizana na Toto Africans akajiunga na Simba Sports mwaka 2015. Kipindi hicho usajili ulifanyika mkubwa sana kwa upande wa Simba. Kuna baadhi ya wachezaji walitoka Azam FC kwenda Simba Sports. Ilikuwaje rahisi kwa kupata namba kwenye kikosi cha Simba? Walikuja wakina Chama na wachezaji wengi sana wa kigeni, akawa na urafiki nao. Vipi kuhusiana na kushiriki michuano ya kimataifa? Medali yake ya kwanza aliivaa akiwa Simba Sports. Atueleze pia. Sasa hivi anakipiga katika timu ya Tanzania Prisons. Karibu. Yusuf, habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi, mzima?
Mzima, za kwako?
Safi. Nakumbuka mara mwisho tulifanya interview lakini ikawa hatujamalizia kipengele cha pili. Leo bila shaka na imani unaenda kumpa mtazamaji kile ambacho alikuwa akifahamu kwenye safari ya wewe kwenda Simba mpaka tena unaenda Tanzania Prisons.
Yaani nikizungumzia upande wa kutoka Simba mpaka na kwenda Tanzania Prison, kwanza nilipitia Kagera, Kagera Sugar. Baada ya kupitia Kagera Sugar nikapitia DTB ambayo sasa hivi inaitwa Singida, ambayo tuliipandisha pale ligi kuu. Safari hivyo hivyo nilivyotokea Simba nikaenda Tanzania Kagera, baada ya Kagera nikaenda DTB ambayo sasa hivi inaitwa ni Singida ambayo tumeipandisha ligi kuu. Baada ya hapo ndo nilikuwa hapa sasa hivi Prison.
Maisha ya Simba kwanza tangu 2015, nani ambao walikamilisha usajili au mpango mzima wewe kwenda Simba kwa sababu ulitokea Toto Africans?
Kipindi kile mimi nakamilishwa hizo taratibu za usajili, na alikuwepo Aveva, alikuwa Kaburu, Musley, marehemu Hans Poppe pamoja na Bosi Mohamed. Hao ndo walikamilisha mimi usajili wangu. Wao ndo waliniona kabisa uwanjani katika matukio yote. Sio kama amenichukua tu ili mradi anisajili kwamba hapa kuna hivi na hivi, hapana. Wao walikuwa wananifuatilia kipindi kirefu. Kwa baada ya kunifuatilia na kumfikishia bosi, bosi naye alishafuatilia kazi yangu, ama nikasajiliwa kwa haraka kipindi kile.
Kwa namna ambavyo ulitoka Toto Africans ukaenda Simba, ulikutana na baadhi ya wachezaji ambao pia walitoka Azam FC. Ilikuwaje rahisi kwa upande wako kupata namba kipindi hicho cha 2015 mpaka 2019 ambapo uliondoka?
Nilikutana nao, changamoto lazima iwepo kwa sababu licha wao tu waliokuwa Azam pale Simba niliwakuta watu. Kwa sababu niliwakuta wachezaji wa kigeni katika nafasi yangu. Nadhani alikuwa kapteni Mwanjali na Juko Mushidi. Kwanza wale tupo ni changamoto tosha kabla wale hawajaongezeka. Afu akaja akaongezeka Salim Bonde, alitokea Mtibwa, akaja Erasto Nyoni, Azam, pamoja na Paulo Bukaba alitokea Burundi. Nadhani kwa maximum mabeki watano hivi. Lakini siku zote mpambanaji unapokwenda sehemu au unapochukuliwa sehemu, lolote unakolikuta pale, hasa sisi katika kazi yetu ya mpira, katika nafasi ambayo unaocheza lazima ukabiliane nayo. Kwa sababu huwezi ukaenda kwenye timu ukakuta nafasi unaocheza huko peke yako. Mnaweza mkawa zaidi ya watu wanne. Sasa sipa ilifika kipindi zaidi ya watu sita, karudishwa na Kotei tena tukawa sita. Lakini sasa mimi ni mpambanaji, nikanajua ninachokifanya, nikajua Simba wanataka nini. Kweli nikapambana kuanzia kwenye mazoezi ambayo tulianza kwenye pre-season South Africa nakumbuka, mpaka tunarudi hapa tukaanza mechi ya Ngao tukacheza. Wakati tunaendelea mimi nikawa naangalia mapungufu yangu, labda tuseme Juko amenizidi kitu fulani, nifanye vipi mpaka mimi nimzidi Juko. Erasto amenizidi kitu fulani, kwa sababu zangu walikuwa wazoefu zaidi yangu mimi. Lakini nikajitahidi nikakabili zile changamoto, nikajituma. Mpaka ikafika stage hata wale wenyewe ambao walikuwa katika zile nafasi wakawa wanasema bwana, mimi nataka nicheze na mtu fulani. Kwa hiyo utakuta mimi nikawa nacheza na Erasto, mara nacheza na Juko, mara nacheza na Kotei, mara nacheza na Mwanjali. Lakini changamoto inakuwa hakuna changamoto, ni kujituma wewe, ambapo pia utakapokwenda, utakapowakuta wenzio, basi utakuwa ujitume. Ukishajituma basi kila kitu kinakuwa sawa.
Medali yako ya kwanza ulivaa ukiwa Simba bila shaka. Pengine unakumbuka ilikuwa ni mashindano gani, mechi gani ulivaa medali ya kwanza kwenye safari yako ya soka?
Ilikuwa ngao ya jamii.
Ngao ya jamii.
Ilikuwa ngao ya jamii ndio ilikuwa ya kwanza.
Alafu mengine nyingi zikafuata kwa sababu nilikaa kidogo miaka mingi. Kwa nyingi zikafuata. Sababu na maximum medali zaidi ya 10 na nimezichukua nikiwa Simba. Yeah, kwa sababu kulikuwa kuna Masports Pesa, kulikuwa kuna Mapinduzi na FA, umeona?
Mapinduzi, kuna FA, kulikuwa pia kuna Kagame kipindi hicho vile.
Kuna Kagame ya sasa. Kwa hiyo maana nyingi nimezichukua pale nikiwa Simba.
No, kipindi kile Simba ilikuwa ilichukua na ligi kuu soka Tanzania bara ilichukua ubingwa kwa takriban misimu kadhaa. Kwako ilikuwa ni furaha aina gani unachukua ubingwa ukiwa na baadhi ya wachezaji wengine wakubwa kutoka nje pia?
Hiyo furaha ambayo niliipata pale ninao mpaka sasa hivi. Kwa sababu cha kwanza hicho ni tuseme ndio rekodi yangu ya kwanza niliyojiwekea katika maisha yangu ya mpira. Kwa sababu mimi nimechukua back to back mara tatu.
Mara tatu.
Alafu nikachukua FA. Sikubahatika kuchukua Mapinduzi. Mapinduzi mimi nimeishia finali. Finali, nusu finali, hatua ya awali. Nilishika zaidi ya miaka mitatu hivi nadhani. Lakini ndani ya finali hiyo kuna kitu ambacho nilichoondoka nacho, nilifunga goli ambayo mechi ya finali. Nakumbuka kipindi kipa alikuwa Baroa. Nilifunga goli katika kona.
Ilikuwa Azam na Simba.
Kwa Azam na Simba finali. Tulianza sisi Mapinduzi, kuna baadhi ya vikosi viligaiwa viwili, kimoja kabaki Dar, kimoja tukaenda kule. Kwa hiyo kule mimi nikawa ni captain wa kule. Kweli nikaifikisha timu finali na mimi nikiwemo katika mchango wangu wa magoli. Nadhani ile ligi nilifunga magoli mawili, nusu finali na finali. Finali ilikuwa la penalti na nusu finali ilikuwa la penalti, finali ilikuwa kwenye kona, ipiga kichwa, mimi nikapiga kichwa. Kwani ni vitu ambavyo najivunia, nimevipata Simba vingi. Na hata hivyo vikombe, hata hizo medali nyingi nilizipata pale, ndio kumbukumbu ambayo kubwa kwanza. Kwa sababu unajua kuchukua vikombe vya ligi kuu, hata ukichukua mara moja, kuna mtu mwingine anaweza akacheza mpira ujue mpaka anastaafu hawezi kuchukua. Lakini mimi nimechukua mara tatu, alafu mfululizo. Alafu katika hiyo mara tatu mwenyewe mchango wangu upo. Maana unaweza kusema mara tatu nakaa jukwani nimo.
Humo ndani.
Yani hiyo ligi inaisha ujue mimi nimemaliza mechi zote za mwisho hizo. Kama sikuanza mwanzo je mwisho nitamalizia. Kama nilianza mwanzo nitapumzika kati, lakini mwisho nitamalizia. Kwa hiyo nalichukua lile kombe nalibeba kuna furaha nalo kwamba hapa mimi nimetoa jasho langu. Ndio kitu ambacho nilichokuwa nacho sasa hivi, hapa ndio historia yangu kubwa katika maisha yangu. Hiyo ndio bahati ambayo niloipata, ambao wachezaji wenzangu au wengine wanaochipukia wanatamani kufikia hicho kitu au wapate hicho kitu. Yeah.
Ulipata fursa ukiwa Simba kucheza dabi kadhaa dhidi ya Young Africans. Pengine ni dabi ipi unaikumbuka kwako ilikuwa na momenti nzuri pengine au hata mbaya, lakini ni dabi ambayo iliacha historia kwenye safari yako ya soka?
Dabi yangu ilikuwa nzuri ni ya kwanza ambayo alofunga goli Erasto Nyoni. Ile dabi yangu tulidabo mimi na Erasto Nyoni, ambayo ilikuwa dabi yangu, dabi ya kwanza kabisa ni kucheza. Kwangu mimi kwanza ilikuwa na changamoto sababu nilikuwa sija kucheza mechi kama ile. Sababu ukizungumzia ligi ya Tanzania, yani ukizungumzia dabi, maana Simba na Yanga ndio chachu ya ligi yetu ya Tanzania. Tuseme tufanyaje si nani, lakini Simba na Yanga ndio chachu ya ligi ya Tanzania. Kwa hata mimi siku ile kidogo niliingia na hofu fulani, lakini baada ya kufika ndani ya uwanja nikaona kumbe hapa ndani ya uwanja chote kinawezekana. Kwa hiyo nikapambana, na bahati nzuri Erasto akafunga lile goli na tukalitetea lile goli mpaka mwisho. Kwa hiyo ndio dabi yangu ya kwanza ilikuwa na nilifurahia sana.
Michuano ya kimataifa ulishiriki mara kadhaa Simba, ambapo ilikuwa ikifanya vizuri huko kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila shaka nako ndoto na rekodi zimeandikwa.
Ya hiyo rekodi zimeandikwa sababu kuna baadhi ya mechi, ingawa najua mechi zile zinakuwa hatuchezagi nyingi tofauti na mechi zetu za ligi, lakini katika baadhi ya mechi nyingi nilishiriki. Kama nisipocheza basi nilikuwa sub. Na kuna mechi ambazo nilizocheza nimeweka rekodi vile vile, mfano mechi na Al Masry tulianzia hapa tukamalizia kwao kule. Kwa hiyo ni moja hapo nimeweka rekodi. Umeona, ukichanganya timu zingine hizi ambazo kwa kuna timu zingine zilikuwa ndogo, sisi tunazifahamu Djibouti wale walikuwa wadogo, nani, lakini nayo ina changamoto yake. Na vile vile mimi imeniwekea rekodi katika maisha yangu ya mpira. Kwamba hapa nilipofikia au nilipogusa kidogo na mimi nimecheza mpira. Kwa hata baadaye watoto wangu nadhani nikawasimulia kitu. Bwana, hivi vitu mmevikuta kitu fulani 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 hiki bwana, nilipata sehemu fulani, nilipata sehemu fulani. Nilikuwa katika mashindano fulani nikapata pesa fulani ndo nikafanya hii. Kwa hata nao wanakuwa wanakalia, baba kumbe alikuwa anafanya kazi fulani, hakusoma au alisoma kidogo, lakini kuna vitu ametuandalia kwa kupitia kazi yake fulani au kipaji chake alichokuwa nacho. Kwa hiyo nimepata cha kuongea kwa watoto wangu.
Cha kuzungumza.
Cha kuzungumza kwa watoto wangu. Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine, bila shaka unawamisi baadhi ya marafiki zako au washikaji zako ambao wako Simba, wengine mpaka sasa hivi bado wapo, wakina Erasto, wakina Jonas, wakina Chama.
Wale mimi nawamisi labda kwa sababu hatukai pamoja muda mwingi, lakini kuhusu mawasiliano tunawasiliana sana. Najua wachezaji mpira ni kama familia ambayo mimi naweza nikacheza sasa hivi na nikastaafu, lakini nikaendelea kuwasiliana na mtu labda rafiki yangu John au Mzamiru, nikaendelea kuwasiliana kwa sababu ni familia tayari tushaitengeneza. Kwa hiyo maana sisi kuwasiliana tunawasiliana sana, tunakutana kwenye message, tunaongea, tunapigiana video call nini, lakini kuna ile kitu ambacho kummiss mtu kuwa naye karibu. Labda mmekutana, mmeshinda wote au mmekaa masaa machache, hiyo ndio kidogo tunakuwa tuko mbali kutokana na changamoto zetu za kazi. Wao utakuta wana ratiba fulani na sisi tuna ratiba nyingine. Kwa hiyo kukutana inakuwa ni ngumu.
Kuna tukio gumu lishawahi kukupata ukiwa ndani ya Simba Sport na mpaka leo nalikumbuka, pengine utueleze.
Tukio ni gumu mimi kwangu ilikuwa changamoto tu mwanzo nilivyoingia, changamoto ya kupata nafasi. Hilo kwangu ndio lilikuwa gumu, lakini vitu vingine vyote mimi na imani kwenye mpira haviwezi kuwa vigumu. Kwa sababu unaweza kukuta pale sheria ya kambi, unaweza kukuta sui huyu kaongea hichi, vile vitu ambavyo ni vya kawaida tu, ila changamoto yangu mimi ilionipeleka pale ni kwenda kucheza. Sasa nilipofika pale kidogo nafasi ikawa ngumu kutokana na watu niliowakuta, ndio kidogo ilinitia changamoto, lakini baada ya kutuliza akili na kujua mimi nafanya nini, basi nikapata nafasi ya kucheza. Yeah.
Pengine katika maisha yako sasa hivi, hata kama uko Tanzania Prisons, unaweza ukatoa neno kwa Simba Sports, sehemu ambapo ulipita na kwa mafanikio.
Simba Sports mimi labda napenda tu kuwapongeza kitu kimoja, kwa sababu cha kwanza mchezaji anapokwenda pale huwa wanampokea vizuri tu. Ya, sio wachezaji waliokuwa pale, labda sio wachezaji wa miaka hii, lakini mimi niliwakuta mimi pale wanawapokea watu vizuri na wanashirikiana na wewe vizuri. Kwa hiyo maana kwa kifupi, yani hawana vipengele vingi vya kufanya wewe ushindwe kufika pale. Ukaona changamoto ni kwa changamoto pale ni kucheza. Usipocheza ndo unajisikia vibaya. Kwa sababu timu kama kubwa kama ile au timu kama kubwa kama Yanga mfano, siwezi kuipendelea Simba peke yake, tuna vilabu vyote viwili vikubwa. Ukifika pale lazima ucheze. Usipocheza sasa kama hujafika Simba, hujafika au unafika lazima ukae. Ukae pale zaidi ya miaka miwili mitatu ndio unakuwa umeenjoy katika ile timu. Na kuna kitu fulani umekipata cha rekodi katika ile timu. Lakini ukikaa miezi 6, miezi 8, mwaka mmoja ni bado. Lazima utaondoka pale una kitu unacho moyoni. Kwa vile vitu ambavyo vilikushindwa yani vile vipengele vilivyoshindwa kuvikabili pale, unaondoka navyo, unaondoka na chuki ambayo unaenda kuisambaza tena nje, bwana Simba kuko hivyo au Yanga kuko hivyo. Lakini hapana, ni timu ambazo unapokwenda na akili yako timamu na unajua unafuata nini, basi kila kitu kinawezekana.
Shukran sana Mlipili.
Asante sana.
Naam, ni Yusuf MLIPILI tukimaliza hivyo kwa sababu mara ya kwanza tulizungumza naye kuhusiana na safari yake ya soka, lakini hatukugusia namna ambavyo aliishi Simba Sports kwa takriban misimu mitatu akichukua back to back kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.